Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana ameamua aonyeshe au adhihirishe uwezo aliokuwa nao katika suala zima la kupika, mambo ya mapishi, mambo ya maakuli, mambo ya kukaangiza, ukizingatia kwamba mpaka sasa hivi bado mambo hayajawa wazi. Harmonize bwana mwaka huu hapa 2023 ni kwamba hajaamua kabisa kuweka mambo wazi, na hatujajua kwamba ni nini hasa ambacho kinaendelea katika maisha ya Harmonize, hususan katika upande wa mapenzi, kwamba ana mpenzi au yuko single au nini hasa kina happen, kwamba bado yuko na KAJALA ila tu ameamua afanye vitu low key au ni kweli wameachana. Je, Harmonize sasa hivi ana mpenzi mwingine? Harmonize na Feza Kessy ambaye ametumika kama video vixen katika video yake ya Wote. Je, ni kweli hawa ni wapenzi au ni nini hasa kinaendelea baina yao? So ni issue ambazo zina run katika vichwa vya watu wengi sana, kwamba watu wanatamani sana wafahamu kwamba Harmonize yuko na nani, lakini tokea hizi habari za kwamba ameachana na KAJALA zisambae, ni kwamba kumekuwepo na hizo fununu mpya za baada ya video ya Wote kutoka. Ni kwamba tumeona kabisa kwamba tayari Harmonize na Feza Kessy wamekuwa na chemistry na vitu vingine kama hivyo, na kumekuwepo na fununu kwamba Harmonize na Feza Kessy ni mtu na mpenzi wake na nini na vitu vingine kibao, lakini still tumeisha noti kabisa kwamba kuna uwezekano kweli wakawa pamoja, lakini kama ukitazama hapa pia kwa video ambayo imesambaa tokea siku ya jana ambayo Harmonize amepost yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonyesha kama vile Harmonize hana mtu, yuko single. Hiyo ni kutokana na kwamba mwamba ameonekana akiwa yuko jikoni anapika yeye mwenyewe. Sasa kutokana na kwamba Harmonize ameonekana akijipikia mwenyewe jikoni, watu wamehisi kama vile jamaa yuko single. Lakini pia vile vile kuna watu wanasema kwamba kama anapika jikoni na tumeona video imerekodiwa, je, anayerekodi ni nani? Inawezekana akawa ndo Feza Kessy mwenyewe, kwa sababu hawajaamua lakini wenyewe kuweka wazi, ila viashiria ni vingi tumeona kwenye video, na hata Harmonize naye pia alishadokeza kabla ya video kutoka, alishadokeza kama vile kuna binti wa Kiarusha ambaye anamfukuzia, na ukizingatia kwamba Feza Kessy naye pia ni binti wa kutoka huko huko Arusha. Huyu ni binti wa pili bwana, kama iwapo kama Feza Kessy akiwa ni mpenzi wa Harmonize, basi kwa wao wapenzi ambao watakuwa wameshatangazwa publicly kutoka kwake Harmonize Konde Boy mwenyewe, basi huyu atakuwa ni binti wa pili kutoka Arusha, kwa sababu binti wa kwanza kabisa ambaye ameshawahi kuwepo katika mapenzi na Harmonize kutoka huko binti ambaye ana asili ya huko Arusha ni Jacqueline Wolper, lakini huyu Feza Kessy atakuwa ni wa pili. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumeangalia video inajionyesha hapo Harmonize akiwa anapika bwana, na watu wameona, watu wamekuwa wakidai kwamba Harmonize bwana kuna uwezekano akawa yuko single, kwa sababu kwa kawaida tunafahamu kwamba ukiwa una mpenzi basi mpenzi wako lazima atakuwa anakupikia na vitu vingine kama hivyo, japokuwa sio mbaya, inaonekana kama vile ni very romantic kwa mvulana pia kumpikia mpenzi wake, lakini still the matter, the point iko pale pale. Sasa kuna mtu hapa ameposti akaandika kwamba bwana Harmonize ameamua aonyeshe uwezo wake wa kusimama jikoni, alafu akaelezea hapa chini kwamba achana na ukali wa kuimba, Harmonize ana balaa hata akisimama jikoni. Harmonize bwana amepika pale vyuku, maharage, chapati, matunda kidogo pale pembeni, ametengeneza roast moja la ajabu sana. Yani kuna vitu ambavyo amevitengeneza Harmonize, nadhani watu wengi sana au wavulana wengi sana kidogo kwenye mambo ya kupika hatujui, yani huyu jamaa hizi recipe au hii mifumo ya kupika haya mapishi ameyatoa wapi? Mixer pilipili kidogo, ni vitu fulani hivyo ambavyo vimeonyesha kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anapenda kupika. Anapenda kupika, na yeye mwenyewe pia ameshare bwana hiyo video yote mpaka msosi wenyewe ulivyokamilika, alivyoenda kutenga mezani, na ni vitu ambavyo kiukweli ni vidikodiko, yani vimbwembwe fulani hivi ambavyo Harmonize huwaga anaonyesha. Juzi aliposti akiwa anaenda kucheza golf. Anaposti sana lifestyle yake sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni kitu kizuri kwa sababu kinafanya pia connection yake yeye na mashabiki zake inazidi kuimarika, yani wanazidi kufahamiana vizuri na mashabiki, yani yeye na mashabiki wanazidi kuwa na chemistry pia vile vile, kama chemistry ambazo tumekuwa tukiziona katika video zake. Basi tumeanza watu yani ameamua kuwapa fursa mashabiki pia wapate kufahamu au kumfahamu yeye Harmonize kiundani. Harmonize sasa hivi mashabiki zake wanaanza kumfahamu kiundani kwamba ni mtu ambaye anapenda kupika, ni mtu ambaye anapenda kucheza golf, anapenda kufanya hiki na kile na vitu vingine kama hivyo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram alivyopost hiyo video, Harmonize akaandika pale akasema kwamba bwana, mimi ndo chef ambaye yani sexiest chef.
ever. Ameandika hivyo Harmonize, amesema hivyo kwa sababu alikuwa akipika akiwa kitumbo wazi. Feza Kesi bwana akaja kureplay hapa. Feza Kesi akaja kureplay hapa. The real dessert is on the way ASAP. Bwana, kwa hiyo ni kwamba Feza Kesi alikuwa anamaanisha kwamba anakwenda kula na Harmonize. Maana kuna vitu hapa vinaendelea kati ya Feza Kesi na Harmonize. Na Harmonize pia akareplay kwamba bwana njoo. Bwana njoo. Mudi Mnyama amesema kwamba bwana ndio mwendo wa sotojo kiumeni. Bob Mastori amesema kwamba bwana Kajala si alijiona mjanja, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba bwana kiukweli Zuena kaondoka mapema kweli. Kwa mtu mwingine anasema da, okay, Zuena huyu ni mpishi by the way, kama ulikuwa hujui Zuena huyu ni mpishi wa Harmonize bwana. Lakini kuna mtu amesema kwamba bwana imependeza sana, bon appetit. Kwa mtu mwingine hapa amekuja Ibra amecheka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa The Mwalimu Rachel ameandika kwamba bwana sioni supu jamani, sioni supu. Wakikuyu watanyongwa hapa, ongeza maji. Okay. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana kiukweli unatumia mafuta ya Korie chupa ya njano ndogo mzee. Du, huyu jamaa naona ameona huko chupa ya Korie na nini, watu wanajua kupekua. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema bwana kiukweli mimi nikianza kupika nyama naweza nikamaliza kwa kuonja, alafu ugali ukiiva na kuwa sina mboga. Yeah, of course sometimes kuna watu of course mambo kama hayo huwaga yanayotokea. Unajua tena kwenye mambo ya kupika bwana, alafu unapika nyama kama una njaa of course unaonja, mwisho wa siku inaisha. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment bwana. Hebu check hapa jinsi Harmonize alivyokuwa anapika nyumbani kwake pale Konde Village. Weka maoni yako. Je, na wewe pia ukiwa kama ni mvulana unapika? Je, ukiwa kama ni msichana unapendezwa ukimuona mvulana wako akiwa anakupikia na vitu vingine kama hivyo? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.